Moja kati ya mambo muhimu sana ya kuzingatia ni pale ambapo unapojifunza kitu, unajua kabisa kwamba hichi kitu kina faida gani na mimi na kina hasara gani na mimi na kitachukua muda gani kwangu na kitaniletea faida zipi kubwa na faida zipi ambazo nitakazozipata kimwili na kiakili. Hapa moja kwa moja na kurudisha nyuma katika kukukumbusha na kukuongezea elimu ama ufahamu kuhusiana na meditation. Sasa kwa wale watu ambao hamjui meditation nazungumzia nini, mnaweza mkarudi video za nyuma, nimeshazungumzia meditation ni kitu gani na wanafanya watu gani na ina faida gani na hasara zipi na unaweza ukafanya vipi na mengi kuhusiana na meditation nimeshaeleza nyuma. Lakini vile vile usisahau kusubscribe katika channel hii kuweza kwenda pamoja na watu ambao wanajifunza kila siku mambo ya kiroho zaidi. Sasa tukirudi nyuma katika kumquote mtu mmoja ambaye ni mwandishi pia wa kitabu cha meditation, anaitwa Lama Thubten. Yeye aliwahi kuandika na nukuu kwamba if there is something you truly want to know, then you truly want to listen to your own wisdom. You know, meditation is learning how to listen with your own wisdom so that you can see. I think why meditation is amazing important is that somehow our consciousness world is much bigger. It is huge, universal, and we don't understand that one. Meditation allows this world to be light and knowable, understandable. That is why it is important. Normally, we are totally robbed by egotistic, conventional mind, not allowing the fundamental mind to be functioning. That is why one should have confidence truly through experience. One has confidence in one's spiritual journey. Mwisho wa kunukuu. Huyu bwana alikuwa anajaribu kuwafikishia ujumbe wale anaoandikia kitabu chake kwamba meditation pekee sio kwamba mtu anakuwa anapata kitu tofauti na yeye mwenyewe, isipokuwa meditation unaweza ukaichimba ama ukaiinua hekima yako mwenyewe. Lakini katika kauli hiyo aliyokuwa anazungumza, kwa wale ambao hawafahamu Kiingereza kwa uchache, basi ilikuwa anazungumzia kwamba kama ni kweli unataka kukijua kitu, basi unatakiwa ujisikilize mwenyewe hekima yako, yani ukae utulie ukiwa unaisikiliza mwenyewe hekima yako, na kwamba unafahamu meditation ni kujifunza kusikiliza hekima yako mwenyewe. Hivyo utakapokuwa umeweza kusikiliza, basi utaweza kuona. Na yeye anavyofikiria ni kwamba ni muhimu sana na muhimu vya ajabu mtu akiweza kujifunza meditation, na kwamba ile akili ambayo inakuwa imejichimbia nyuma ya ubongo wetu, ina maana inaweza ikafunua ulimwengu uliopo wewe kwa nafasi kubwa sana. Lakini pia kuishia hapo kusema kwamba ulimwengu ni mpana kuliko wewe jinsi unavyoelewa, lakini pia watu wengi hawajui hilo. Hii kikipande tu peke yake alichozungumzia hapa, kwa mtu ambaye anakuwa na maarifa ya dini, basi ataona kabisa kwamba hichi kipande pia hata Qur'an ilishawahi kusema. Kwa hiyo kwa watu ambao bado hawajajua nazungumzia nini, katika video zilizopita niliwahi kuelezea hichi kipande kwenye Qur'ani. Inasema hakika ya uumbaji wa dunia, yani na ulimwengu, ni mpana kuliko akili ya mwanadamu inavyoweza kufikiria. Kwa hivyo unaweza ukashangaa huyu mtu alikuwa ni dini tofauti, lakini kwa nini aliquote maneno ya Qur'an? Maana yake yoyote yule anayejifunza kitu ama anayesoma kitu, basi lazima azingatie kuchukua kila sehemu. Ili uweze kumaster kitu lazima upekue kila sehemu. Ina maana mimi ni Muislamu, lakini kuna kipindi huwa nasoma Bible, kuna kipindi huwa nasoma vitabu vya hadithi, vitabu ambavyo vinavyohusiana na mambo ya kale na vitabu ambavyo vinahusiana na mambo yajayo. Ukikuta katika library yangu nina vitabu vingi sana, vinafika karibu 5,000 na vyote sijamaliza kuvisoma. Huwa nachukua vipengele ambavyo ninavyotaka kupanua zaidi akili yangu. Japokuwa ni watu wengi wananiheshimu na kuniita kwamba ni master hichi kitu, lakini bado najifunza. Elimu haina mwisho, yani kila siku nitaendelea kusoma kwa ajili ya kustrength ile knowledge yangu. Sasa tukiachana na hayo, tunakuja kuangalia pia humo ndani alielezea kwamba meditation inakuruhusu wewe kujua ulimwengu na inakusaidia kuwa ni kama tochi kwako ambayo unaweza ikakufunua katika ule uelewa wako na ujuzi wako. Na hivyo ndivyo maana meditation ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote yule anayefanya, hata watoto wanaoinukia. Ikiwa mtoto wako hayuko vizuri, akili yake haiko vizuri, kumbukumbu haiko vizuri, uelewa wake ni mdogo, basi jaribu sana kumfundisha meditation. Ni bora zaidi mtu ukae dakika 20 ukiwa unafanya meditation kuliko kukaa masaa mawili umestarehe, umetulia, yani hauna chochote cha kufanya. Lakini vile vile haijaishia hapo. Mara nyingi mtu unakuta wewe mwenyewe unajidhulumu na lile gubu ambalo Unakuwa nalo na vitu vinavyokuwa vimekujaa katika mawazo kama fikra na vitu vingine ambavyo vinakuwa vizito katika nafsi yako ambavyo vinakufanya uhisi kama kuchanganyikiwa, basi hivyo ni sawa na kujidhulumu mtu, kwa maana kuna meditation ambayo unaweza ukaifanya na ikakuondolea vitu vingine kama misongo ya mawazo ambayo haina ulazima. Ni mfano ile mtu unapokuwa na nafsi ambayo inakuwa inakutesa kwamba kwa nini fulani anakuwa nacho alafu mimi nashindwa kukipata. Wewe ambaye hauna na yule ambaye anacho, wewe ambaye hauna unaweza ukakuta wewe umepata zaidi kuliko yule aliye nacho, kwa sababu hata katika kauli za hekima za watu waliopita nyuma wanasema yoyote yule ambaye anajiona kwamba kapewa basi yeye ndo kanyimwa na yule aliyenyimwa ndio kapewa. Turudi tena kwenye mfano mzuri ambao unaeleweka na watu wengi ambao ni mfano wa dini. Utakuta watu wengi sana wanafuata dini. Mfano huku maeneo ya Afrika dini ilikuja, wengi hupenda kudhihaki na kusema kwamba dini ilikuja na majahazi. Ndio ilikuja na majahazi, lakini inatoka kwa watu gani? Unakuta inatoka kwa Waarabu, unakuta inatoka kwa Wazungu, unakuta zinatoka kwa Wachina. Lakini ukiangalia thamani ya watu, yani thamani ya Mwafrika anavyoithamini ile dini ni tofauti hata na Mwarabu mwenyewe. Maana yake thamani ya yule Mwafrika anavyoithamini ile dini utakuta ni tofauti na mzungu mwenyewe. Yeye anaweza akawa amekuja kufanya biashara akaleta dini, lakini Mwafrika akaamua kuchukua dini zaidi kuliko ile biashara aliyoleta. Sasa hapo kwa Mwenyezi Mungu nafikiri akili yako wewe inaweza ikawa inakupa thamani kwamba ni nani kati ya hawa wawili kapewa. Ina maana yeye yule aliyekuletea ile elimu anakuwa kapewa fahari ya dunia, lakini wewe ambaye unaipokea unakuwa umepewa fahari ya ahera, yani maisha ambayo hayana mpaka. Lakini haishii hapo, pia unatakiwa uelewe kwamba ukiweza kujifunza meditation basi utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuianza safari yako ya maisha ya kiroho. Sasa kipi ambacho ninachotaka kukufundisha hapa ni jinsi ya kuselect aina gani ya meditation unatakiwa wewe uifanye, kwa sababu kuna meditation aina nyingi na zingine zinaenda zinazuka kila siku. Mtu anaamka anaona kwamba hii ninayoanza mimi ni meditation ambayo inaweza ikawa na faida kwa watu wengi. Unakuta mtu kaamka anaanza kusema focus kwenye ukuta, vuta pumzi, unavyotembea, unavyokula, yote hiyo ni meditation, unavyokunywa, unavyofanya. Hizi zingine zinakuwa ni aina ya ibada, yani watu wanachanganya meditation na ibada. Sawa, sio vibaya kuchanganya meditation na ibada, lakini muangalie yule unayemfikishia elimu ya meditation, yeye binafsi ataipokea vipi na yupo katika upande gani, na vipi anaweza kuwa enlightened kupitia hiyo meditation yako, kwa sababu kuna watu wanafundisha watu meditation na baadaye zinawatupa katika magiza mazito zile meditation, kwa maana ni meditation ambazo yeye kwake ni kitu kigeni na zinakuwa zinafungua vitu tofauti na vile yeye ambavyo alikuwa akiexpect. Mathalan, unaweza ukakuta mtu anafundisha watu jinsi ya kufanya meditation kwa ajili ya kufungua jicho la tatu. Huyo mtu unamfundisha kufanya meditation kufungua jicho la tatu, mwanzo kabisa yeye hajui meditation ni nini na jicho la tatu limekaa vipi na linafanana vipi katika ufanyaji wa mambo ya kiroho. Sasa moja kwa moja utakuta huyo mtu anaingia katika kujifunza kitu ambacho moja kwa moja hakijui. Sasa kuselect aina ya meditation, unatakiwa kwanza ujiangalie wewe mwenyewe upo katika situation gani kwa muda huo mpaka unaamua kujifunza meditation, kwamba hali yako ya maisha ikoje, hali yako ya kiuchumi ikoje. Atakavyofanya meditation mtu aliyeridhika na mtu ambaye ana maisha ambayo hayana njaa ni tofauti na mtu atakayefanya meditation kwa maisha ambayo yana njaa. Atakayefanya meditation wakati ana msongo wa mawazo ni tofauti na mtu atakayefanya meditation wakati akiwa karelax. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana ni nani achague meditation ipi na nani achague meditation ipi. Moja kwa moja, kwa kuanza, tuanze kwa mtu ambaye wa hali ya kawaida, kwa maana wa Tanzania ama wa Afrika na watu wengine duniani wengi sana wanakuaga kwenye hali ya kawaida. Maana yake yeye hawezi akakaa muda mrefu, labda tuseme siku nzima kamaliza bila kupata chakula chochote. Huyo ndo mtu wa kawaida ninayemzungumzia hapa. Sasa kwa yeye meditation ambayo inayomfaa, maana yake kama ni Stress ama vitu vinavyokuwa vina hurt mind yake ni vitu ambavyo sio vizito sana, yani ni vitu vya kawaida na maisha ya kawaida ya kileo. Maana yake tunaweza tukasema labda katingwa na madeni, labda katingwa na mawazo ya kimapenzi, labda katingwa na mawazo ya kikazi, labda katingwa na mawazo mengine mengine kama tunavyojua mambo ya kidunia, labda kafiwa na mume ama kafiwa na mke, mtoto mgonjwa na kadhalika. Yani hivyo ni vitu ambavyo mtu wa maisha ya kawaida anaweza akavi experience. Kwa hivyo moja kwa moja mtu kama huyu binafsi huwa na shauri moja kwa moja yeye aweze kufanya meditation ambayo ni meditation ya pumzi. Utaifanyaje meditation ya pumzi? Maana yake utatakiwa ukae na uselect dakika 20 katika kila siku, ukae chini ukiwa umetuliza roho yako na akili yako, kisha ufumbe macho alafu uanze kuvuta pumzi. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza ile pumzi jinsi inavyoingia pamoja na kutoka. Utatakiwa uivute kawaida, huna ulazima wa kuivutia mdomoni ama kuivutia puani na kuitolea mdomoni, kwa maana wewe tayari umeshakwama katika kipindi hichi ninachokuwa ninazungumzia. Maana yake kuna kitu kinachokuwa kinakuzonga kwenye akili yako. Kitu hii meditation unaokuwa unafanya ni meditation ambayo inakusaidia wewe kuona kile kinachokusumbua katika fikra yako muda huo. Usiwaze kitu kingine chochote, wacha ubongo wako ukuletee mawazo, kama vile pale ulipokaa unafanya hiyo meditation, uhisi kama vile kuna mtu kakusimamia nyuma, ama uhisi njaa, ama uhisi kelele, ama uone madeni, ama uone mtu anakuzomea, chochote kile ambacho mind yako itakuwa inateseka kwa muda huo nacho, basi utatakiwa ukitizame. Maana yake hiyo ni vision ambayo itakuwa inakuja wewe, ambayo hii huwa ina block mind yako katika ufanyaji wa meditation. Ina maana kinachokuja kutokea hapo, maana yake uta experience ile kitu ya kwanza kabisa kutokea kwenye fikra yako ambayo ndio inakuwa ina block mind yako kwa muda huo na ambayo inakuwa inakuzonga. Nini cha kufanya ukiona hivyo? Unatakiwa kila siku uende unaiangalia hiyo kitu mpaka pale ambapo litakuja wazo tofauti ambalo litakuja kupangua hicho kitu. Lakini vile vile wazo la siku moja lisikupe moja kwa moja hukumu kwamba hichi kitu kinatakiwa kuwa solved kwa namna hii. Hapana. Katika video zinazofuata nitaielezea vizuri meditation ya pumzi, utatakiwa uifanye nini kwa mtu ambaye ni wa hali ya kawaida. Sasa twende kwa mtu wa pili ambaye kwa mtu ni wa hali ya chini. Yaani yeye huyu mtu wa hali ya chini, maana yake hali ya chini sio kipato tu peke yake. Hali ya chini ni hata roho yako ikiwa iko chini sana. Roho yako ikiwa chini, maana yake kuna vitu vitakuwa vinakuzonga, kama vile yani unajihisi ni mkosaji ambaye huna tena uwezo wa kuweza kupata chochote. Yani wewe unaona maybe suicide, yani kufikia hatua ya kujidhuru ama kujiua ndio jambo pekee ambalo linaweza likawa suluhu kwa muda huo. Hapana, hiyo sio suluhu. Kwa hivyo unatakiwa ufanye meditation ambayo mind yako utakuwa unailazimu kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano kwa mtu ambaye ameachwa kwenye mapenzi, ama kwa mtu ambaye anakuwa kafiwa na tegemezi, ama kwa mtu anayekuwa kakumbwa na mtihani mkubwa sana. Wachilia mbali mtihani wa njaa, kuna mitihani mingine ambayo mtu kuweza kukivuka hicho kipindi unaona kabisa kwamba wewe binafsi huwezi. Basi wewe ni vizuri zaidi ukaanza na meditation ya namba, yani ukawa unajitahidi kulazimisha akili yako kuweza kuhesabu namba 100 kuja mpaka namba 1 kila siku kwa muda wa asubuhi, lakini vile vile muda wa jioni. Hazitapita siku 7, yani wala hazitaisha siku 3, utaona umebadilikiwa na hiyo hali na imekuja hali tofauti. Tukitoka hapo twende kwa mtu mwingine ambaye ni mtu ambaye karidhika, yani hana msongo wowote wa mawazo ama hana chochote ambacho kinachomsumbua ambacho ni kizito sana kisichokuwa cha kawaida cha kibinadamu. Maana yake huyu ndio anaweza kufanya meditation pia ya pumzi, ambayo ni meditation ya kueliminate kile kitu kilichopita. Maana yake vitu ambavyo vilivyokuwa vinamzonga nyuma. Yani mfano tunasema kama alishawahi kudharaulika, ama alishawahi kuteseka, ama alishawahi kupitia kipindi ambacho kila mara huwa kinamuijia. Lakini pia watu hawa huwa wanasumbuliwa na ndoto ambayo moja inakuwa inajirudia rudia muda mrefu, anataka kuieliminate na kuwa inashindikana. Vile vile katika upande wa focus, yani Katika ile focus, mfano wa kufanya kazi zake mtu kwa umuhimu na ufasaha, na kwa hali ya kawaida anakuwa anashindwa, basi ni njema zaidi akiwa atafanya meditation ya mshumaa pamoja na pumzi. Yani atawasha mshumaa wake ambao ni mweupe, na kila kitu ambacho kitakuwa kilishapita nyuma ambacho kinaweza ikawa ni tatizo kwake, basi anaweza akakieliminate kwenye ule mshumaa. Katika video zinazofuata basi nitaendelea kufungua zaidi na zaidi kuhusiana na hizi meditation ambazo nimezitaja hapa kwa awali. Hii video ilikuwa inahusiana na meditation ambazo unatakiwa uselect wewe kama wewe na kwa hali ulionayo. Ina maana ukisha select aina meditation ambayo unatakiwa uifanye, basi mbeleni nitawafundisheni ni jinsi gani ambavyo unatakiwa uifanye kwa ufasaha zaidi. Na ili kufupisha maelezo kwamba video isiwe ndefu yenye kuchosha, basi tuishie hapo kwa muda huu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare vile vile back katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.